نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu, kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa ajili ya kumcha Allah ndiyo sababu ya sisi kufanikiwa kutulia katika maisha haya ya dunia na pia huko akhera. Ndugu zanguni, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya zinazohusiana na ibada hii, aya maarufu sana ambayo husomwa sana mara nyingi ndani ya mwezi huu ni ile inayotokana na kitabu cha Allah ndani ya sura ya pili, Suratul Baqara, aya nakumbuka ya 183. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mmemwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaykumus siyam, ay furida alaykum as-siyam, mumefaradhishiwa kwamba ni wajibu, ni lazima juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, minal umam, miongoni mwa nyuma zilizopita, la'allakum tattaqun, ili mupate ndani ya kufunga huo huko ucha Mungu, kumcha Allah. Kwa maana mkifunga itakuwa sababu ya nyinyi kumcha Allah, mtakuwa mna uwezo mkubwa wa kufuata maamrisho yake na mtakuwa na uwezo mkubwa wa kuacha makatazo yake. Ndio lengo la kufunga, ndio maana ya takwa hiyo. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayyaman ma'dudat.
Huko kufunga kwenyewe ni muda mfupi, masiku machache mno, masiku machache mno, kama ambavyo wote tunashuhudia. Tunakaa miezi 11 tunakula na kunywa na kuyafanya yaliyo ya halali mchana wa miezi yote hiyo. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakatazwa baadhi ya mambo ambayo ni halali kuyafanya kwa kawaida mchana wowote, ile yanazuiliwa mambo hayo mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lakini angalia ilivyokuwa rehema ya Allah, ni mchana tu, lakini usiku bado unaruhusiwa kuendelea nayo. Na pamoja na kwamba ni mchana tu ndani ya mwezi huu na ni masiku 29 au 30, lakini fadhila zinazopatikana ndani ya masiku hayo ni kubwa kubwa sana, kiasi ambacho mwenye kuzuiliwa kuzikosa fadhila hizo amekosa jambo zito kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Na hapa ndipo nitajenga maudhui yangu ya hutuba yangu ya leo. Faman kana minkum maridan, mtu ambaye katika nyinyi ni mgonjwa baada ya kwamba umefika mwezi wa Ramadhani, yuko hai lakini ni mgonjwa, au ala safarin, au mtu huyo umemfikia mwezi wa Ramadhani akiwa safarini, basi anaruhusiwa kula mchana wa saumu, mchana wa mwezi wa Ramadhani, alafu fa'iddatu min ayamin ukhar, hizo hisabu azikamilishe katika masiku mengine. Kwa maana baada ya Ramadhani kuanzia Shawwal mpaka Shaabani una nafasi ya kukamilisha idadi ya siku 29 au 30 au 5 zile ambazo umekosa kuzifunga katika huo mwezi wa Ramadhani, una nafasi ya kuzikamilisha kwa muda huo. Sasa tunataka leo tuangalie ni maradhi yapi ambayo yanapelekea mtu kutofunga na ni safari ipi ambayo inampelekea mtu kutofunga. Ndugu zanguni, kabla hatujayataja hayo, turudi kidogo nyuma tueleze fadhila chache zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili iwe ni raghba wa tashjia kwa watu ambao wana uvivu wa kufunga. Ndugu zanguni, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mwenye kufunga siku moja katika dini ya Allah, siku moja, iwe ni ya sunna iwe ni ya faradhi, mwenye kufunga siku moja, basi mtu huyo anaepushwa na moto, nawekwa mbali na moto wa jahannam siku moja. Sasa hizi ni siku 30. Alafu mwenye kuswali swala ya faradhi kwa jamaa analipwa daraja 27, ina daraja 27. Lakini anayeswali raka za faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani anaandikiwa faradhi 70. Halafu mwenye kuswali swala ya sunna katika siku za kawaida analipwa swala ya sunna. Anayeswali swala ya sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani anaandikiwa faradhi. Hivyo hivyo, walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin miyatu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mwenye kutoa mali yake, wale wenye kutoa mali, mali ni kitu unachokimiliki cha thamani, iwe ni pesa, iwe ni mali nyingine kama dhahabu, kama fedha, hata chakula. Mwenye kutoa ndani ya dini ya Allah ni sawa na mtu ambaye amepanda mbegu moja ya mahindi, ukaipanda, halafu ilipokuwa lile shina lile bua likaota, lilipofika juu, kawaida tumezoea inazaa mahindi magunzi yale mawili, lile ambalo lasifiwa sana kwamba limezaa ni matatu. Sasa hiyo mbegu moja ulipoipanda ikaota shina lile likazaa magunzi saba. Katika kila gunzi moja kuna mbegu 100, ukapata mbegu 700 kwa punje moja. Walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, na wale wenye kutoa mali zao. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika dini ya Allah, kamathali habbatin, ni kama mfano wa punje moja, anbatati sab'a sanabil, imezaa magunzi saba, fi kulli sumbulatin, katika kila gunzi moja, miatu habba, kuna punje 100, jumla zinakuwa 700. Kwa hiyo hivyo hivyo unavyojitahidi kuzizidisha swala za sunna, hivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, unapofikia pahali kunahitajika kutoa, jaribu kutoa sana, zidisha kutoa, toa kweli kweli, utapata faida ambayo hata hujaitaraji. Hivyo hivyo ulivyokuwa ukiswali swala za sunna katika siku nyingine, jitahidi uzidishe vile ulivyokuwa ukisoma Qur'ani katika masiku mengine. Mwezi wa Ramadhani jaribu kujifinya usome Qur'ani sana, bila hivyo utapata hasara ndugu yangu Muislamu, hasara hali ya juu. Naam. Sasa tuje katika maudhui yetu ya aina ya maradhi na aina ya safari. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye umemfikia mwezi wa Ramadhani ni mgonjwa au yuko safarini, basi ale mchana aje alipe siku alizokula katika masiku baada ya Ramadhani. Yanqasimu almaradhu ila thalathati aqsamin, maradhi yanagawanyika sehemu tatu. Maradhi yanagawanyika sehemu tatu. Kuna maradhi ambayo inaitwa maradhun au amradhul muzmina, maradhi ya daima ambayo la yurja shifauhu au barauhu, hapatarajiwi maradhi hayo kupona, yale ambayo twayajua. Mtu anaambiwa na sukari ya daima haiponi, mtu anaambiwa na vidonda vya tumbo vya daima haviponi, mtu anaambiwa na maradhi fulani hayaponi, na akijaribu asije akajaribu kufunga, ni kwamba mtu huyu anadhurika kabisa. Kwa mtu huyu ni haramu kufunga, mtu huyu ni haramu kufunga. Mwenye maradhi ya kudumu hafungi, badala yake kila siku moja anayokula mchana anatoa kibaba kumlisha masikini mmoja kila siku. Haya ni maradhi ambayo hayatarajiwi kupona.
Huyu kwamba hafungi, kila siku atamlisha maskini mmoja kwa mlo mmoja. Hayo maradhi ya kwanza. Maradhi ya pili ni yale ambayo yanatarajiwa kupona, lakini huyu mtu akifunga tu anadhurika kwa wakati huo. Yatarajiwa kupona kweli, lakini kwa wakati huu ni mgonjwa, akijaribu kufunga anapata madhara makubwa kutokana na nini? Na maradhi yale. Huyu pia haruhusiwi kufunga, ajiuguze kwa sababu ataraji atapona. Akishapona alipe hizo saumu ambazo yeye mtu huyo amezikosa. Maradhi ya aina tatu ni maradhi ambayo mtu anaumwa, ana uwezo, anapata mashaka, anapata shida kidogo, lakini ana uwezo wa kuvumilia, ana uwezo wa kuvumilia na kufunga, japokuwa akifunga anapata shida kidogo. Hii iliyo sahihi na iliyo afadhali ni kwamba ale aje afunge wakati mwingine, kwa dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, baada ya tukio fulani kutokea, alikuwa anasafiri na maswahaba, halafu kukawa no, sio hiyo, hiyo itakuja wakati wa safari. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ana maradhi ana uwezo wa kuvumilia, japokuwa anapata dhiki akifunga, ni kwamba atakiwa mtu huyu afanye nini? Ale halafu aje afunge baadaye. Hatakiwi kuvumilia na maradhi. Kama maradhi yamempata, maradhi ya muda mfupi, kweli ana uwezo wa kuvumilia akifunga, lakini ana mashaka, anapata shida, atakiwa kuendelea kufanya tiba na kula mpaka pale maradhi atakapopona, atakuja kulipa. Maradhi ya aina ya nne ni yale maradhi mepesi ambayo hayana athari yoyote kwa mgonjwa huyo, kama mtu anaumwa na jicho kidogo au kidole, naona au mguu umeteguka au kichwa cha dakika hivi kimemjia, naona ikawa mtu huyu kapata na hali kama hiyo, huyu mtu si vizuri kwake kuacha kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, huu wakati huu mwezi wa Ramadhani unapofunga ni muda mtukufu, ni muda ambao kuna fadhila nyingi sana. Sio kwamba ukiacha kufunga kwa ajili ya udhuru, utakapofunga katika siku nyingine utapata fadhila kama unazozipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huzipati. Somu yako kweli itatimia, lakini hupati fadhila unazozipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kulihofu hilo, ni afadhali mtu huyo afanye nini? Afunge. Halafu pia jambo lingine, ni vizuri inapokuja amri ya Allah kuitimiza haraka kuliko kuichelewesha. Halafu jambo la tatu, kufunga ukiwa peke yako wakati huo kuna kutia mashaka makubwa, kuna kutia dhiki. Watu wote wanakula, wewe umefunga. Ndiyo, funga za suna ziko hivyo, waweza kuwa umefunga na watu wengine wanakula. Maana hata kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu ambaye amefunga halafu akakaa na wenzake wanakula, mtu huyo husaliwa na malaika mpaka wale watakapomaliza kula. Malaika humuombea dua mpaka pale watakapomaliza kula chakula cha kawaida, iwe ni sunna iwe ni faradhi. Lakini funga ya sunna iliyo sunna ni kwamba ikiwa umefunga funga ya sunna, umealikwa kwenye walima, kuna pilau huko, kuna biriani, kuna vyakula, wewe hukujua umefunga, ukaalikwa kwamba bwana kuna walima bwana, nimetuma nije, au mtu kakupigia simu, bwana nakuomba uje ndugu yangu, na walima hapa, au mna chakula tu, mmeamua kuwakaribisha Waislamu. Ukifika pale ni sunna kula, watakiwa ule, na unapokula saumu yako inatimia tu kama kawaida, yaani Allah anakulipa saumu iliyokamilika.
Ukiitwa katika walima uhudhurie, ni wajibu, kwa maana umeitwa katika walima, chakula cha harusi ni lazima uhudhurie. Ikiwa hapo unapoitwa hakuna munkaru, yani hakuna mambo maovu yanayofanyika katika harusi ile. Sio harusi kama hizi ambazo twazishuhudia sasa hivi. Unafika kwenye harusi kuna rusha roho, sijui kuna kigodoro, sijui kuna muziki gani, sijui kuna wanawake gani wanacheza huko, wewe ukajifanya uende useme maana huko anakochezea ni mbali, mimi niko upande mwingine. La, huruhusiwi kwenda penye munkari, huendi. Lakini ikiwa una uwezo na unatarajia kwamba nitakwenda kuzuia munkari huo, waruhusiwa kwenda ili iwe sababu ya wewe kuzuilia munkari ule, lakini kinyume chake usiende. Sasa kama katika harusi ambazo walima ambazo ni za halali, ni nzuri, zimechunga sheria, ukifika pale umefunga, watakiwa ufungue ule, maana usipokwenda umemwasi Mtume. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya kufunga au hali ya maradhi. Ikiwa ni maradhi ambayo hayakudhuru chochote, una mashaka, yani hayakudhuru hata ukifunga. Kama mfano ulivyo upiga na kidole kinakuuma, kidole kukuuma hakiwezi kupelekea, yani kidole tu maumivu machache, umechomwa na miba au jicho limeingiwa na mdudu kidogo likawa linakusumbua, huwezi kuacha kufunga kwa ajili hiyo. Ndugu zanguni, hayo ndiyo aina ya maradhi. Halafu tukija kwa upande wa safari, mfano wake ni kama huo pia. Kuna safari ambayo mtu hawezi kusafiri kabisa akiwa amefunga. Twazijua safari kama hizo, hawezi kusafiri ikiwa amefunga. Kuna tabu na mashaka mengi. Anasafiri, anakwenda safari ya mbali, hata kama anasafiri na gari, kuna joto, halafu pengine kuna mavumbi yamejaa, mara gari ikwame sehemu, watu wateremka watembee kwa miguu, mara itokee sijui vipi, mambo chungu nzima, shida nyingi za safari. Huyu mtu ni kwamba hatakiwi kufunga, atakiwa ale aje akamilishe funga hiyo katika siku nyingine. Na pia kuna safari ambayo unasafiri na mashaka, lakini unaweza kuvumilia, unaweza kuvumilia, ina mashaka lakini waweza kuvumilia mashaka hayo. Ndio ile ambayo wamesema kwamba iliyo bora ni mtu huyo afungue aje alipe katika nyakati nyingine. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minal birri asiyamu fi safari, sio katika uchamungu mtu kufunga akiwa anasafiri. Safari kama hiyo tuliisema. Ilitokea siku moja wamesafiri Mtume na maswahaba, ghafla Mtume akaona watu wamemzunguka mtu mmoja, wanampepea hivi, wanamjaribu kumwekea kivuli. Akaenda akauliza kuna nini? Asema huyu jamaa amefunga, huyu jamaa amefunga. Sasa mambo yamemzidi safarini, hali imekuwa ngumu, safari imekuwa nzito, alikuwa anajikaza tu hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mtu huyo afungue, anywe maji au ale chochote. Ndio akatoa kauli hii, laisa minal birri asiyamu fi safari, sio katika uchamungu mtu kufunga akiwa safarini. Alafu safari ya tatu ni safari ambayo haina mashaka ya aina yoyote. Wewe unasafiri, unatoka hapa unaenda kama Dubai, unakaa masaa 5 au masaa 8 kwenye ndege, umekaa tu, hakuna tatizo la aina yoyote, husikii mashaka ya aina yoyote, husikii tabu ya aina yoyote, wajikuta kama tu uko nyumbani kwako, kila kitu kiko sawa. Safari kama hii yatakiwa ufunge kutokana na sababu zile zile, kufanya haraka kuikamilisha faradhi hii, kuyadiriki zile fadhila ambazo ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukikosa kufunga ndani ya mwezi huu, Hata kama utakuja kulipa baadaye, huwezi kupata fadhila ambazo unazipata ndani ya mwezi huu. Halafu pia kuja kufunga ukiwa peke yako unalipa ni jambo ambalo lina mashaka makubwa. Unapokuwa katika shughuli zako na watu wengine, watu hawatajua kwamba umefunga, mweza kuingia katika mambo magumu, ikawa wewe unapata shida peke yako na kubeba mzigo ule. Na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Qur'ani aliposema, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambie kama kutiba ala alladhina min qablikum? Atuelezee kwamba nyinyi mnafunga hii faradhi hii, hata waliopita pia waliamrishwa kufunga. Kwa nini atutajie kwenye saumu tu, asitutajie kwenye swala na zaka, kwamba hata waliopita walitoa zaka na kuswali, kwa hiyo na nyinyi swalini? Katutajie jambo hilo katika saumu kama walivyofunga waliokuwa kabla yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tujue kwanza kwamba jambo hili kama si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuadhibu kutunyima chakula cha mchana mzima na kinywaji, si kwamba anatuadhibu, bali anatupendelea kheri. Kwa hiyo jambo hili pia walilifanya waliokuwa kabla yetu, na ili tujihisi kwamba na sisi ni watu wa kheri. Allah ametupendelea kheri kama alivyopendelea waliokuwa kabla yetu. Inaitwa ataslia, kule kuliwazwa. Allah anapotaka kukupa jambo ambalo wewe wahisi lina mashaka, basi hukutajia na manabii waliopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba kwa hakika walipata mitihani waliokuwa kabla yenu, walipata mitihani waliokuwa kabla yenu, mpaka mtu mmoja aliwekewa msumeno kichwani akiambiwa rudi katika dini yako ya zamani, yani aondoke katika Uislamu arudi katika ukafiri, dini ya mfalme. Lakini akavumilia mpaka msumeno ukachana kuanzia kichwani mpaka akagawanyika vipande viwili. Sasa maswahaba walipokuwa akipata matatizo katika jihadi, wanaambiwa au katika kusimamisha Uislamu, wanapewa habari kama hizi za waliopita kabla yao. Watu wanatumbukizwa katika moto, kutila ashabul ukhdud. Unaona watu wa mahandaki wale ambao walisilimu, baada ya kusilimu mtawala akataka warudi katika dini yao na kuambia yule ambaye hataki kurudi katika dini yake basi aingie katika handaki hili la moto. Watu wanatumbukizwa, watu wanakubali, wanatumbukizwa katika mahandaki ya moto kwa ajili ya dini yao, wasije wakarudi katika ukafiri. Mpaka ikafika kwa mama mmoja ambaye ana mtoto, amembeba mtoto mgongoni. Ilipofika zamu yake akawa ana sita sita kwa ajili ya yule mtoto wake. Mtoto ndiye aliyesema kwamba mama, usihofu, ingia tu, wewe uko katika kheri. Unaona? Sasa habari kama hizi unapozipata wewe, unapokuwa unaendesha dini yako, dini ina mashaka, dini ina mitihani. Kama umeishika kisawasawa, kuna mitihani mingi utakutana nayo, mingi mno. Kuna istihzai huko mitaani, hasa ukionekana umevaa kanzu, ukionekana una ndevu, ukionekana kila wakati wafunga biashara kwenda msikitini, watu watakwambia wewe bana, vipi wewe, hii hali ngumu hii, kila wakati mara tano unafunga unakwenda kuswali, au mara tatu kwa uchache, kwa sababu adhuhuri, asiri, magharibi, wakati watu wanakusanya kusanya, wewe kazi yako kufunga duka kwenda msikitini. Au bwana wewe huogopi kuibiwa? Kila wakati wamwachia huyu bwana utaibiwa. Watu wanakutia mashaka ili wewe uwache. Na angalia watu wa wale ashabu asabti, watu wa Jumamosi, wale watu wa Sabato, pale walipokuwa wanataka kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wao wamekatazwa kufanya kazi yoyote siku ya ibada yao, siku ya Sabato. Yaani hivi sisi tunavyofanya ibada siku ya Ijumaa kama leo, wao walikuwa hawaruhusi kabisa kufanya chochote. Sisi tumeambiwa fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran. Ibada inapomalizika hii swala, basi endeleeni kutafuta riziki za Allah, lakini huko pia mumkumbuke Allah. Unaona wale walikuwa hakuna, ikifika ile siku ya ibada yao Ni moja kwa moja, hawafanyi chochote. Sasa ikawa wataka kumzunguka Allah wale jamaa Mayahudi walivyokuwa na roho mbaya, yaani ile siku ambayo kesho yake ni siku ya Sabato, walikuwa ni wavuvi wanaishi kando kando ya bahari, ikawa ile Ijumaa jioni wanatega mitego. Maana ile Jumamosi kama ilikuwa ni Jumamosi ndio siku ya Sabato yao, wale samaki wanarukaruka ufukweni kule kwenye bahari, wanaruka mpaka anatoka nje, anajitoka jisamaki linatoka baharini na kuja nje, linajizoazoa mpaka linarudi tena baharini, haruhusiwi kuchukua. Na wanakuja kwa wingi kweli kweli kando ya nyumba zao, kando ya bahari. Wakaangalia hali hiyo mpaka wakashindwa, wakaona wamzunguke Allah. Ile siku ya Ijumaa wakatengeneza mitego yao ya samaki, wakaitega kwenye mashimo yao, kwamba ili ile Jumamosi ambao hawaruhusiwi kuvua, wale waingie samaki wale, hawatawachukua Jumamosi, watawachukua Jumapili. Unaona eh? Watawachukua Jumapili. Ile Jumapili wanakwenda kuchukua. Sasa ile Ijumaa walipokuwa akitega ile mitego, kuna watu wakawaambia wengine kwamba jamani, wale jamaa kitendo wanachokifanya ni kibaya. Kitendo wanachokifanya ni kibaya. Kutega mitego siku hii ya leo ni kama kumzunguka Allah, kwamba ili mitego hii ikamate Jumamosi, kwa kudai kwamba sisi hatutagusa kitu Jumamosi. Basi wengine wakawaambia, hawa jamaa si wanajua bwana, achana nao. Wale wengine wakasema hapana, lazima tuwaonye wale ili tupate udhuru kwa Allah. Wakaenda wakawaonya kwamba jamani, hivi mnavyofanya si vizuri, lakini wasisikie. Basi ilipokuja adhabu kwao ni kwamba waliadhibiwa wale walionyamaza, ambao hawakwenda kuwakanya wale, pamoja na wale waliofanya nini, waliotega mitego. Ndio wale Allah anasema fakulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaambia wao kweni manyani wadhalilifu. Sio hawa nyani tunaowaona sasa hivi, hawa waligeuzwa nyani, lakini inasemekana kwamba baada ya muda walikufa, hawakuendelea kuishi. Kwa hiyo hii ndio hali ya watu pale wanapoamrishwa mambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika mwezi huu kuna mambo mengi, kuna fadhila nyingi, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia waliokuwa kabla yetu, ili sisi tuwe na moyo wa kujua kwamba hii ibada ingawa ni nzito, ibada ya kuacha ulichokizoea, kuacha chakula chako, kinywaji chako, starehe zako, na una pesa mfukoni, pengine unapofanyia vyakula vinakaangwa hapo kwenye hoteli, wewe uko mjini kule una duka lako, una biashara yako, matunda yananukia, lakini wewe waacha kwa ajili ya Allah. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika hadithi ile al-Qudusi kwamba kullu amali ibn adamu lahu illa siyam, amali zote mwanadamu anazofanya hizo ni zake, anajua ujira wake, kwamba akitoa sadaka shilingi inazaa mpaka 700, akiswali swala mbili za sunna anapata ujira kadhaa, akiswali moja ya faradhi ya jamaa anapata daraja 27. Illa siyam, isipokuwa somu, fa innahu li, hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, mimi mwenyewe ndio najua nitalipa nini. Yadau taamahu wa sharabahu wa shahawatahu. Kwa sababu gani? Huyu mtu anaacha chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake, liajili, kwa ajili yangu, fa innahu li, kwa hakika hiyo ni yangu mimi. Yani haya ni mambo ambayo ni kati ya wewe na Mola wako. Allah anakuahidi kwamba nitakulipa wewe, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, kwa hakika watalipwa wenye kusubiri ujira wao ujira mkubwa bila makadirio, bila kiwango, kwamba hii 10, hii 20 anamwagiwa. Maana ndani ya somo kuna jambo hilo la kusubiri, kuna jambo la kusubiri, subira hali ya juu. Kwa hiyo anaingia pia mtu huyu wa somo. Ndugu zanguni, watu wanakosa mambo kama haya. Wengine wanaleta visababu tu ambavyo havina maana. Mtu ikifika mwezi wa Ramadhani anajitafutia vitu vya ajabu, anasikia uvivu wa kufunga, atafuta visababu kusingizia hata maradhi ili aache kufunga. Ndugu zanguni, hii ni hasara ya hali ya juu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni kufunga na kufanya istighfari kwa wingi, na kusoma Qur'ani kwa wingi na kuswali swala za suna kwa wingi, na hizo za faradhi tuswali kwa jamaa, ili tuweze kupata daraja ya uchamungu kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, tukiendelea katika kuhusiana juu ya kumcha Allah, hususan tukizungumzia juu ya funga hii au ibada hii ya somo ambao tunayo leo siku ya pili, ni kuhimizeni tutie azma ya kikweli kweli ya kwamba yale tunayoyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani tujitahidi kuyadumisha. Zile hali ambazo tumejiingiza tukawa nazo sasa hivi, tunasoma Qur'ani, tunaswali swala za suna, tunatoa sadaka, tuazimie kwamba hii hali tutadumu nayo, kwa sababu lengo la mwezi wa Ramadhani kuletwa ni kutufundisha uchamungu, kutufundisha uchamungu. Sasa si vizuri mtu kumwabudu Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka ukaitwa ubadu ar-Ramadhani. Na waliulizwa maulama wakubwa juu ya watu ambao wanaswali ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, halafu ukisha wanaacha, wakasema hawana chochote, hawana chochote. Kama ambavyo tumeshuhudia majuzi hapa tukisikia jambo la kuvunja jungu, hasa wale wanaoishi mijini huko, watu wanafanya maasi makubwa mwezi wa Ramadhani ukitaka kuingia, wakidai kwamba wanavunja jungu, kuacha maasi ili kuingia katika ibada, lakini lengo baada ya ibada hii wanarudi katika mambo yale yale. Mtu ambaye anafanya maasi lakini ameyasimamisha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, avunje azma yake hiyo, avunje hiyo azma, bali akusudie kwamba mimi nimetubu kwa Allah, nimerudi kwake ili anisamehe. Kwa sababu ndugu zanguni, mwezi wa Ramadhani ni siku 29 au 30, lakini ndani yake kuna mambo mazito mno ambayo huwezi kuyapata katika miezi mingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kama tulivyosoma katika hadithi, idha kana shahru Ramadhan, itakapokuwa ni mwezi wa Ramadhani, mashetani hufungwa. Unaona, mashetani wale hufungwa minyororo, tiwa pingu. Halafu na wale majini ambao ni wabaya pia hufungwa. Halafu hufungwa milango ya moto na kufunguliwa milango ya pepo. Kwanza hufungwa milango ya pepo, hufungwa milango ya moto, ikafunguliwa milango ya pepo, na hufungwa wale mashaitani ambao ni sababu ya kusumbua watu katika ibada. Ili watu wapate nafasi mzuri ya kufanya ibada zao, basi wale wenye kutoa tashwishi, kushawishi watu katika mambo mabaya hufungwa ili watu waachiwe. Ni vipi inafunguliwa milango ya pepo? Kwa maana sababu za mtu kuingia peponi zinakuwa nyepesi mno. Mtu akifanya ibada ndogo anaandikiwa malipo makubwa mno. Akifanya ibada moja anaandikiwa nyingi. Akiomba msamaha kwa Allah, Allah humsamehe mara moja. Kwa hiyo inakuwa sababu ya yeye kuandikiwa pepo mara moja. Halafu hufungwa milango ya moto. Milango ya moto maana yake kwamba inakuwa hakuna vishawishi vya mtu kuingizwa motoni. Hakuna vishawishi. Ibilisi anakuwa hana uwezo wa kumshawishi mtu kufanya madhambi Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jinsi alivyokuwa na huruma, yeye husamehe waja wake ndani ya mwezi huu wanapokuwa wanatereza, na pia huwasamehe yale walioyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani kwa wingi mno. Na ndio maana kuna hadithi inaeleza juu ya kwamba mwezi huu ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo linaitwa itqum minan nar. Itqum minan nar ni kuachwa huru, kuachwa huru baada ya kwamba ulikuwa umetiwa minyororo kwamba we ni mtu wa motoni ukifa. Ilikuwa ukifa ni mtu wa motoni, ile hukumu ya kwamba ni mtu wa motoni inafutwa ndani ya mwezi huu, kuanzia ile usiku wa kuamkia jana, usiku wa tarawehe ya kuamkia jana, kwa sababu tunaanzia tarawehe kuamkia jana, jana tukawa na somo. Kila usiku jambo hilo hufanyika la kuachilia watu huru na moto kulingana na mtu anavyojikurubisha kwa Mola wake. Umeanza vipi wewe katika kukaribisha mwezi huu? Umeanza na azma ya kivipi? Ulisikia uzito kwamba umekuja ule mwezi ambao unatunyima vitu vyetu, starehe zetu, ukasikia uzito ukasema wacha tu tuingie upite. Kama uko katika hali hiyo, huwezi kupata nafasi hiyo. Lakini kama moyo wako ulikuwa unatamani, unawaka, unamshukuru Allah na kufurahi kutokana na nini? Na kwamba umefika ndani ya mwezi huu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huanza kukufutia madhambi na kukufutia hukumu ya kwamba wewe ni mtu wa motoni kuanzia usiku ule ule. Umekuwa na shauku, na kweli ulipoingia ulijikaza kweli kweli, ukaanza tarawehe usiku ule ule, kusoma Qur'ani kwa wingi, kufanya istighfari kwa wingi, naona, na kufanya tasbihi, tahlili, tahmidi kwa wingi. Ikawa wewe unamtaja Allah, ikawa wewe unajiepusha kikweli kweli na mambo yaliyokatazwa ndani ya mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, man lam yada qawla zuri wa amila bihi wal jahlu laisa ala Allah, laisa lillahi, laisa ala Allahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Mtu ambaye hatoacha kusema urongo na kuutumia urongo ule, kule kusema tu urongo ni haramu, siku zote ni haramu. Kaulu zuri katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa kusema urongo, lakini katika mwezi wa Ramadhani inakuwa ashaddu, ubaya wake ni mkubwa mno, kwa sababu unavunja jambo fulani. Sasa yule ambaye hatoacha kusema urongo halafu tena akawa anautumia urongo huo, waweza kuusema urongo tu lakini huutumii, ukawa unausema urongo na unaufaidi, unakuletea faida kutokana na kusema kwako urongo, au mambo ya ujahili, mambo ya upuzi, mambo ambayo sio maamrisho ya Allah, kama kukaa kusikiliza muziki, kama kucheza bao drafti, kukaa vijiweni kule kuzungumza mambo ya mipira, mambo ya siasa, mambo sijui ya muziki, mambo ya nini. Umekaa katika maskani kama vile tunavyoona vijana wanavyokaa maskani. Kwa mfano vijana wa bodaboda, yaani ukibahatika ukipita katika vijiwe vya bodaboda, wale jamaa wakiwa wanasubiri abiria, ukasikiliza kile kinachoendelea pale, yale maneno yanayozungumzwa pale, waweza kuondoka na majeraha, kwa sababu ni maneno maovu yanayozungumzwa pale. Hautasikia hata akitajwa Allah wala kuswaliwa mtume wala kutajwa jambo la kheri, yaani mambo ya upuzi tu. Sasa ukawa unakaa katika sehemu zile, ukawa wewe kazi yako ni kujeruhi ndugu zako Waislamu kwa ndimi zako na mikono yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika ndugu zake Waislamu, hawapati madhara kutokana na ulimi wake na mkono wake. Subhanallah. Angalia watu leo wanavyopata madhara kutokana na ndimi zetu. Angalia watu wanavyodhurika, kuvunjwa heshima zao, kusingiziwa, kutajiwa mambo maovu kutokana na ulimi. Anayefanya hivi ni nani? Muislamu. Watu wanadhurika kutokana na ulimi wake. Watu wanadhurika kutokana na ulimi wake. Atakwenda kwa fulani amwambie fulani huko hivi, akimsingizia, au hata kama ni kweli Anakuwa sababu ya mtu huyo kudhurika, kupata madhara kwa ulimi wako. Kwa hiyo sio Muislamu aliyekamilika, ni Muislamu lakini ana mapungufu makubwa. Yule ambaye kwa ajili ya ulimi wake na mkono wake basi watu hupata madhara kupitia ulimi wake. Walmuhajir man hajara man naha Allahu anhu, na mhamaji wa kweli ni yule ambaye anaondoka, anahama, kuyahama maasi, kuhama sehemu ambayo anaasiwa Allah. Mmekaa na watu wanasengenya, wewe ukaamua kuondoka. Ulipoona wanasengenya ukaamua kuondoka. Maana kusengenya wanakula nyama za watu, jambo ambalo limekatazwa kabisa kabisa katika siku za kawaida, lakini ukilifanya katika mwezi wa Ramadhani inakuwa unadhoofisha somu yako, inakuwa kama fremu iliyosimama ya binadamu. Ni binadamu ambaye hana hata nyama, ni mifupa tu. Unaona eh? Kwa ajili ya nini? Ya kusengenya. Kusengenya kuna karibia kuvunja somu ya mtu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ayuhibbu ahadukum ay yaakula lahma akhihi maitan, je, mmoja wenu anapendezwa na kula nyama za ndugu yake aliyekufa? Kwa sababu kusengenya ni sawa na kula nyama za ndugu yako aliyekufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, atadiruna malghiba, hivi mnajua ni nini kusengenya? Wakasema Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio ajuaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikruka li akhika bima yukrihuhu, ni kutaja kwako kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo yanamchukiza, hayapendi. Kama unamtaja ndugu yako kwa mambo asiyoyapenda, ukasema huyo ni mwizi, amekula mali ya umma, huyo ni mzinifu, kazini na fulani, huyo bwana ni muongo, kadanganya kitu fulani, huyo bwana ni mlaghai, huyo ni hivi, huyo ni, ukamtaja ndugu yako, kamponda ponda, ukammaliza kumvunjia heshima mbele ya watu, ukamsengenya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, akaambiwa, je, unaonaje kama yale ninayoyasema huyo ndugu yangu kweli anayo? Kama ninasema kweli, kweli ni mwizi, kweli ni mzinifu, kweli ni muongo, kweli ni msengenyaji, kweli ni mlaghai, anafanya ghishi katika biashara, je, kama ni kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa hayo unayoyasema anayo huyo ndugu yako, huko ndio kumsengenya. Sasa huko ndio kumsengenya, kwa maana huko ndio kula nyama za ndugu yako aliye hai. Sasa pale unapozungumza habari za fulani, habari mbaya, habari za fulani, mwenyewe hayuko, sio kwamba umemfuata ukamnasihi kwamba ndugu yangu mwenendo huu sio mzuri, na ukishindwa kumnasihi nyamaza, sio kuyazungumza kwa watu huko kwenye vijiwe. Huko ndio kusengenya, ndio kula nyama za ndugu yako aliyekufa. Hebu angalia wewe tangu asubuhi mpaka sasa hivi umekula ngapi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani umekula mara ngapi kwa kumtaja mtu na mambo maovu, au hata na mambo ambayo sio maovu lakini hayapendi akisikia, mangapi? Na hivyo ndiyo mwenendo wetu sisi tukiishi katika vijiwe. Sasa haya mambo kwa mwenye kufunga ni maovu mno. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hayo unayosema hanayo, basi huko ni kumsingizia. Kumsengenya maana yake ni kutaja yale yaliyokuwa nayo. Huko ni kumsengenya na yaliyokula nyama za ndugu yako aliyekufa. Lakini kama yale unayoyataja hana, basi huko ni kumsingizia. Hasa kumsingizia mtu yani ni jambo zito mno. Umebeba vitu viwili, umemtaja ndugu yako na kumsingizia mambo ambayo hayana. Umekula nyama za ndugu yako aliyekufa tena kwa kusingizia, madhambi makubwa mno. Kwa hiyo hebu tuepuke haya ndugu zanguni, tuepuke vitu kama hivi, tuhame vikao kama hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani, na iwe sababu ya kujifunza sisi tuendelee hivyo hivyo. Ukisikia mtu anasengenya, ondoka. Kama huwezi kumnasihi huyo anayesengenya, kwambia bwana, ndugu yangu, huu mwenendo achana nao. Hebu tujitahidi sasa tuingie katika matendo, achana nao, nyamaza tu, au mfuate ukamnasihi. Kama huwezi kumwambia hivyo, basi ondoka wewe. Muhajiri mzuri, yani mhamaji mzuri ni yule ambaye anahama aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, na kuhimizeni tufanye bidii katika ibada popote ulipo, fanya bidii katika ibada za aina mbalimbali. Hudhuria swala za jamaa, Soma Qur'ani, fanya istighfari, hudhuria tarawehe, ukasimame uswali ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kuna hali ambayo ikikukosa ndani ya mwezi huu utakuwa umepata hasara ya hali ya juu kabisa kabisa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama